Tarehe 18, bro, umefikiria nini mpaka kuzindua hichi kitu siku hii ya leo?
Ni mipango tu, ni mipango yangu mimi ambayo nilikuwa nimepanga, lakini tarehe haina uhusiano wowote ule na tukio la leo. Kwa hiyo ni mipango yetu sisi kama sisi tu. Nilipanga kwamba tarehe ya leo basi nifanye hichi kitu ambacho nataka nikifanye.
Love Bite Series inahusisha sana kitu gani? Ni mziki na maisha ya mtu ama ni movie tuitegemee kutoka kwa Stamina?
Wewe si upo hapa? Ehe. Tukiongea hapa tunakuwa tunamaliza exclusive. Kwa sababu wanaopata nafasi leo ya kujua Love Bite ni nini ni hao ambao wako hapa. Then watu wetu wale mashabiki wengine Jumatatu asubuhi saa 2 mzigo unakuwa uko rasmi. Ila leo ni kwa ajili ya hapa tu.
Ni kwa ajili ya hawa wageni waalikwa.
Yes. Lakini watu wengine watajua Love Bite Series ni nini. Kwa sababu kuanzia kesho kuna taarifa naanza kuzitoa za Love Bite Series. Ila wewe umekuja hapa basi utajua Love Bite Series ni nini.
Okay. Tumetembelea peji ya rafiki yako au mshikaji wako, namzungumzia Roma, na kati ya watu ambao uliwaposti kuwa watahusika kwenye siku hii ya leo, naye ni mmoja wapo. Lakini hajaposti kitu chochote, hajaonesha kwamba amelipokea ili ama vipi. Kuna tatizo lolote kati yako na Roma?
Roma utakuwa umemistake kila mtu wewe. Sababu Roma pia ukiangalia page yake sasa hivi ameposti tukio la kukukuku. Angalia vizuri. Utakuwa una bando dada. Ameposti ile tukio alafu yeye hawezi kuchukia kwa sababu mipango yote tunaofanya tunafanya naye na mwakilishi wake yupo hapa. Au hujamuona Mama Ivan yupo hapa?
Kuna mwakilishi.
Mwakilishi wake Mama Ivan yupo. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani tukio liko known yani kifamilia, yes.
Tulitegemea kwa ukaribu na urafiki ambao upo kati yenu wewe na Roma, tulitegemea kumuona akwe pipa atue Tanzania.
Sasa hiyo ni mipango yake binafsi. Wewe huwezi jua kinachomzuia yeye kuja.
Okay, sawa.
Lakini tuko pamoja kwenye kila kitu, hata planning za hii series, kila kitu, yani sisi tunafanyaga kazi kwa pamoja, kwa hiyo tunashirikiana kwenye kila kitu.
Sawa.
Yeah.
Uko na Bronei. Bronei vipi?
Shwari kabisa.
Uko poa? Tunaona ngoma yetu inazidi kwenda viral na sasa hivi bado iko trendy na trend inaendelea kutrend. Ni kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka ukaingia kwenye mziki ambao umeufanya kwa awamu hii, kwa sababu sio mziki ambao tuliuzoea wewe ukiwa unaufanya?
Trending kwa rapper Matata since day one, kama mimi ni swala la kawaida. Love Bite ndio kitu ambacho tunaenda kukizungumzia leo. Mimi sio mzungumzaji zaidi, lakini pia nimekuja kushuhudia kitu anachokifanya mwanangu Stamina. Mimi sidhani kama nitafurahi nikiendelea kuongea kwenye hizi kamera kwa sababu hazinihusu sana. Nimekuja kushuhudia kitu anachokifanya Stamina leo. Love Bite, unajua huyu ni rapper lakini title ya hii kitu chake imefanya mimi nisilale. Kasema lazima niende ijapokuwa ni mwanangu. Sijabahatika kusikiliza, sijabahatika kujua nini nini, lakini nimesema nije kujua mwanangu anafanya nini.
Kama mshikaji wa karibu, for the first time napewa taarifa kuhusiana na hili swala. Ulifikiria kitu gani? Labda ulifikiria huyu jamaa anaingia kwenye masuala ya kuigiza ama ulifikiria nini?
Mpaka sasa hivi nimesema sijui. Kwa hiyo nataka nikajue anafanya nini. Yeah.
Okay, tuende kwa brother. Brother, kitu gani ambacho unakitazama before hujamwalika mtu kuja kwenye sherehe yako kama hii ya leo?
Urafiki. Wewe ukiangalia watu wote hapa ambao nimekuja nao wote ni marafiki zangu. Yaani mimi ukiona niko na nini nitakwenda kushangaa kwanza yani kwa sababu ni ndugu yangu, kaka yangu, mshikaji wangu, kwa hiyo ni familia. Sio, unanielewa? Watu wote nilioalika kina nani, si kina Maua, si kina Lord Music, kina Banana, kina nani, watu wengi wanakuja. Lakini hao wote ni marafiki zangu. Kwa sababu mimi siwezi kualika mtu ambaye sina connection naye, wala sio mwanangu, wala kwenye event zake anialiki. Sasa mimi namualika kwa sababu gani? Kwa hiyo wenyewe wanasema vizuri kula na nduguyo, si unanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, kama hivyo unaona ndugu zangu hapo, hata naye tuko na chat naye muda sio mrefu, nikamwambia oya, yani mimi kuna ndugu zangu nikiwaona tu, hata nisipoona watu wengine, kwangu mimi naburudika kabisa, kwa sababu ndio watu ambao tuko nao kila siku.
Okay.
Asante.
How would you feel pale ambapo namwalika mtu na asitokee kwenye show ambayo unaifanya?
Hatutaki kumind. Binadamu tunakumbwa na vitu vingi. Kama hivyo tunavyosema, wewe unapanga na Mungu naye anapanga lake. Unaweza kukuta mtu ulimwalika na akapangilia kila kitu, ila ikatokea dharura ikamfanya asitokee. Si kwa ubaya. Hutaki kulaumu, unatakiwa kushukuru tu. Kwa sababu kitendo cha yeye tu kukubali kuja, hiyo pia ilikuwa ni support tosha.
Mbali na wewe Stamina ambaye unajulikana kama of course I don't know kama ni mkurugenzi au CEO wa Love Bite Series. Kuna mtu mwingine au msanii yoyote ambaye ana share zake labda?
Hamna mtu mwenye share. Love Bite Series ni ya kwangu. Ni mimi ndo nahusika na kila kitu. Each and everything is me.
Sababu hata hii yote hii kila sasa hata zako ona nchimba nianze kuongea. Sitaki.
Okay.
Ila tu jua ni ya kwangu na mimi ndo nahusika na kila kitu.
Utaipokea hii kama atatokea msanii mwenzako ambaye atataka kuinvest awe na share zake kwenye Love Bites series maybe?
Yeah. Si biashara. Tunakaa chini tunaongea then tunajua inakuwaje.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, sisi tunashukuru kwa time yako bro.
Thanks for your time, bro.
Hawa ndio wameweza kushuhudia hizi episode zote tatu. Ila raia wetu wengine huko mashabiki wataweza kuhudhuria episode moja moja.
Ndio.
Jumatatu asubuhi natoa episode 1. Jumatatu ya wiki ile kule inayofuata natoa episode 2.
Ndio.
Jumatatu ya wiki inayofuata tena natoa episode 3. Kwa hiyo kila wiki moja natoa episode moja. Huo ndio utaratibu wa series yetu.
Ndio.
Baada ya hapo nitaongea na Bwana Jafet Kapinga na pamoja na familia yangu ya Boomplay kujua michele inakuwaje pale kwenye ma exclusive, kwenye ma Boomplay na vitu vingine vyote. Lakini kwa kutumia nafasi hii naomba niweze kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wote ambao wamefika hapa.
Kabogo maliza. Nei wa Mitego, fanya kusogea kwenye stage. Nay wa Mitego kani Stamina namalizia.
Yes.
Nay wa Mitego njoo mzee wangu anaitwa hapa.
Shout out kwa watu wote ambao wamefika. Nimeona watu wengi sana leo. Nimeona familia yangu yote wako hapa, mabraza, sijui mama Leo, sijui nani, marafiki, akina Costa, akina Nicholas, akina The Boy, braza Kiuchifu, Banana Zorro, braza Winex, Sarafina, Yankila, nimemsahau mdogo wangu Nacha yupo hapa, akina Mkwawa, Sampamba Music in the house, D-Pain, dogo D-Pain ndo amefanya ngoma ya kwanza episode 1.
Usimale pia.
Watu wote ambao wamefika hapa, kina Jezem, kina Manse, kina nani, media zote ambazo zimewakilisha, watu wote ambao mmefika hapa, sina neno lingine la kuambia zaidi ya kusema shukran kwa kunisupport katika series yangu hii. Ndio hiyo hapo, Jumatatu tunaanza nayo rasmi. Asanteni kwa kila kitu na kila mtu. Chichi ambaye amehusika kabisa kwenye video directing ya hii videos, shout out mwanangu, unajua jinsi gani tumehasa
Stamina ngoja. Nei kafika hapa. Nei, unajua sifa moja ya Nei ni ugomvi, usitupige. Nei hapa umpige mtu, si wenyewe tupo full masinondo. Babake na Shaza ndio bali mambo mwenyewe mtu wa ngumi. Eh bwana Nei, inakuwaje mzee wangu?
Bwana poa na bibi.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Tupe comment yako usiku wa leo, unasemaje kabla tujamaliza?
Episode ya kwanza inanihusu sana.
Umeachwa?
Mimi mwenyewe sijui mke wangu anafanya nini huko aliko saizi. Sijui watu wanamfanya nini, sijui anajishughulisha na nini. Kwa episode ya kwanza kwangu inanihusu kabisa, na bahati nzuri nimesikia wenyewe akidai Jumatatu ndio watakuwa ina release. Kwa hiyo ya kwanza inanihusu. Mwanangu amefanya kitu kikubwa sana sana sana. Bwana Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu ya kuendelea kufanya hivi ambavyo unafanya. Sio tunaona tu waimbaji ndio wanaweza kufanya hivi. So leo pia nimekuwa na amani sana, nilikuwa na wasiwasi, ijapokuwa sina mashaka sana na wewe. Na bwana, shukrani.
Eh bwana,
Bwana, uzuri Nay anatoa album bwana.
anatoa nini?
Anatoa album mwezi ujao.
Sema Nei na habari zako toka babangu Jimmy Mafufu, kasema atakufua mpaka ukome.
Album anatoa mwezi ujao.
Sasa wewe Nei jifanye mbabe, utafuliwa Jimmy Mafufu mpaka ukome.
Tulia. Album anatoa mwezi ujao na mimi nipo tayari kumsupport kwenye kitu chake chochote ambacho amefika. Bwana, shout out sana. Bwana, mimi muda huu naomba nikuachie bwana DJ. Familia imetumwa huko. Basi ngoja nimpe mic.